Darajani 1905, channel yako namba moja inayokuletea habari zote za Chelsea kwa lugha ya Kiswahili. Mr. Darajani nipo hapa kukuletea uchambuzi, kuletea mataarifa, kuletea mahabari, kuletea makala na kuletea kila kitu yanayohusu Chelsea. Ni muda mwingine, ni wakati mwingine tunakutana katika peji yako, katika ukurasa wako, katika channel yako nambari moja duniani inayokuletea habari zote za Chelsea kwa lugha ya Kiswahili. Na of course ni siku nyingine, ni wakati mwingine tunakutana kuchambua mechi na kuleta updates kadhaa kadhaa ambazo zimetokea karibu wiki nzima mpaka kufikia siku ya leo ya Jumapili. Lakini pia katika mechi ya jana ambayo imechezwa huko Stamford Bridge nchini Uingereza katika jiji la London, mitaa ya Fulham, na mechi ilizikutanisha klabu mbili ambazo zote zinatokea katika mtaa mmoja, nikimaanisha klabu ya Chelsea dhidi ya Fulham ambao walikuwa wageni katika mchezo wa jana kwenye uwanja wa Stamford Bridge. Klabu hizi ndo moja kati naweza kusema ni moja kati ya debi ambazo zina uhalisia mkubwa kwa sababu zinapatikana katika mtaa mmoja na zote zina historia kubwa sana katika soka la nchini Uingereza na katika jiji la London pia kwa ujumla. Chelsea ilipoanzishwa miaka hiyo mwaka 1905, mwanzilishi wake Gus Mears ndo alikuwa mmiliki wa uwanja wa Stamford Bridge na alitaka kuuza au kukodisha uwanja huu kwa klabu hii ya Fulham. Kwa hiyo tuna historia nao fulani hivi nzuri sana. Na mchezo wa jana ulikuwa mchezo wa ligi kuu wa 34 kwa upande wa Chelsea, na ulikuwa mchezo wa muhimu sana katika kusaka alama tatu za muhimu ili kufuzu au ili kujihakikishia nafasi katika michuano ya klabu bingwa barani Ulaya kwa msimu ujao. Na mchezo ulikuwa mgumu of course. Fulham walikuja na tactics nzuri, walijipanga vizuri, na shida kubwa pia ilikuwa kutafuta alama tatu ili kuweza kujinasua au kuweza kujitoa katika nafasi ile mbaya ya kushuka daraja. Kwa sasa hivi wanashika nafasi ya 18 katika msimamo wa ligi kuu, na walitupa kwamba ni upinzani mkubwa, kwamba ni upinzani ambao maybe hatukutegemea wengi. Mechi kwamba ndio inaisha, wanaongoza kwa kumiliki mpira, lakini pia wanaongoza kwa mashuti. Halikuwa jambo dogo. Chelsea tumepiga mashuti 9, wao wamepiga mashuti 11, wakati kwamba ni on target ni tuliwazidi, kwamba ni on target au kwamba ni on target nikimaanisha kulenga lango tuliwazidi hapo, tukipiga mashuti 5 golini, wao wakipiga mashuti kadhaa, mashuti kama matatu golini. Kipindi cha pili hawakupiga shuti lolote, lakini kipindi cha kwanza walionekana kumiliki mchezo kwa kiasi kikubwa sana. Kwamba walitengeneza nafasi nyingi na walitushambulia sana. Ashukuriwe Edouard Mendy kwa kufanya saves ambazo zimetufanya kumaliza kipindi cha kwanza tukiongoza kwa goli 1-0, goli ambalo lilifungwa na Kai Havertz akipokea pasi nzuri sana kutoka kwa Mason Mount. Na of course Mungu akajalia tukaondoka na alama tatu muhimu mara baada ya goli la pili, pia goli la pili likifungwa pia na Kai Havertz, assist ikiwa ya Timo Werner. Wajerumani walihusika katika goli hilo, na mambo yakawa mubashara, mambo yakawa fresh sana kwa siku ya jana, lakini pia kwa wiki nzima katika kuwania nafasi ya nne. Leo tunamsikilizia Liverpool, ndo ambaye ndio mpinzani wetu kwa kiasi kikubwa katika nafasi hiyo, nafasi ya yani nne kwamba ni ya juu. Liverpool kwamba inacheza na Manchester United, mchezo ambao pia kwamba utakuwa mgumu kiupande wao. Sitaki kufuatilia sana vipi itakuwaje kwaje, lakini Manchester United kwamba endapo nakipoteza katika mchezo wa leo, basi Manchester City atatangazwa kuwa bingwa, na Liverpool pia anahitaji ushindi wa alama tatu ili kuweza kuwania nafasi nne za juu. Chelsea mpaka sasa hivi tunashika nafasi ya nne tukiwa na alama 63. Ni 61, I mean. Of course 61. Yeah, tukiwa na alama 61, lakini Leicester City ndio ambaye yupo juu yetu akiwa na alama 63, ametuacha kwa alama 2. Kwa hiyo hali ndivyo kwamba nilivyo mpaka sasa hivi msimamo wa ligi kuu Uingereza. Na bila shaka mambo kwamba yatakuwa sawa tu mwisho wa siku. Updates, nikirudi katika updates, lakini pia nisitaki kuiacha game ya Jumanne tuliocheza dhidi ya Real Madrid. Ilikuwa game nzuri, game ngumu, sikupata nafasi ya kuchambua, that's why sikuruka pia, na that's why pia sikutokea kabisa katika siku hizi kadhaa, na nimerudi tena, na of course tutazidi kupeana mataarifa, kuzidi kupeana mahabari, mauchambuzi na kila kitu yanayohusu klabu yetu pendwa, klabu ya Chelsea. Mr. Darajani nipo hapa.
Kukuletea mambo yote yanayohusu Chelsea. Na tukienda katika updates, tukienda katika taarifa updates mpaka sasa hivi zilizopo ni kuhusu Antonio Rudiger, kukosekana kwake katika mchezo wa jana ni kutokana na majeraha ambayo aliyapata katika mchezo dhidi ya Real Madrid, mchezo ambao kwamba uliisha kwa sare ya 1-1. Kocha kwamba ni akatoa taarifa kwamba ni nyota huyo atakosekana katika mchezo wa leo, kwamba ni mchezo wa jana mimi dhidi ya Fulham, na amekosa, na inasadikika pia katika mchezo ujao atacheza akiwa na maski kwa sababu aliumia katika sehemu kwamba ni sura mara baada ya kugongana kichwa na mchezaji mmoja wa Real Madrid. Kwa hiyo kwamba ni katika mchezo ni utakaofuata dhidi ya Real Madrid siku ya Jumatano, katika mchezo wa marudiano anategemea kuvaa maski au kuvaa kikinga uso ambacho kitamsaidia kujiweka sawa mara baada ya majeraha yake ambayo aliyapata katika siku hiyo ya Jumanne dhidi ya Real Madrid. Na taarifa nyingine inamhusu nani? Mateo Kovacic. Mateo Kovacic amekosekana katika mechi mfululizo na ilitegemewa labda angerejea katika mchezo wa jana dhidi ya Fulham, lakini pia bado ameendelea kukosekana, na tutegemee labda katika mchezo wa dhidi ya Real Madrid atakuwepo siku ya Jumatano, ingawa bado haijawa rasmi, haijawa confirmed mpaka sasa hivi. Na taarifa nyingine inamhusu nani? Taarifa nyingine kuhusu mkataba wa Andreas Christensen. Kocha Thomas Tuchel kwamba ametoa taarifa kwamba nyota huyo anaweza kupewa mkataba mpya, haswa haswa kwamba ni itategemea na kiwango chake kwamba ni kitakuwaje, lakini pia kwa mtazamo wangu nafikiri kiwango hicho kitategemea katika mechi hizi ambazo zimesalia. Mpaka sasa hivi ameshashawishi kuonyesha ana kiwango kikubwa sana na amekuwa mchezaji bora sana chini ya kocha Thomas Tuchel toka apate nafasi mara kwanza mara baada ya Thiago Silva kuumia katika mchezo dhidi ya Tottenham Hotspur. Amekuwa kwamba anakicheza katika hali kubwa sana na kwamba nimemfanya kwamba anafanya makubwa sana toka kuumia kwa Thiago Silva, na toka amepata nafasi hiyo ameonyesha kwamba ni ubora wake, na nafikiri mpaka sasa hivi anastahili kuongeza mkataba mpya, na tutegemee kuona labda update yoyote kuanzia muda wowote kuanzia sasa hivi akapewa mkataba mpya. Sio yeye tu, Thiago Silva pia ameonyesha kiwango kikubwa sana, na kuna taarifa ambazo zinathibitisha kwamba nyota huyo anafurahishwa na maisha ya ndani ya Chelsea na kuna uwezekano mkubwa akasaini mkataba mpya pia. Mkataba wake unaisha mwishoni wa mwa msimu huu kwa sababu alisaini mkataba wa mwaka mmoja, lakini anaweza pia kwamba ni kuongeza mkataba mwingine, tutegemee hilo kuweza kutokea. Na taarifa nyingine kuhusu Chelsea na tetesi za usajili ndizo ambazo zimejiri sana kwa wiki nzima ya kwamba nilomalizika. Issue ya Lukaku na Erling Haaland ndo ambayo imeshika hatamu kwa kiasi kikubwa sana. Taarifa zinasema chaguo la kwanza mpaka sasa hivi kwa mchezaji anayetakiwa na Chelsea ni Erling Haaland, ndo ambaye anatajwa kwa kiasi kikubwa sana kutakiwa na Chelsea, lakini kama akikosekana, basi mbadala wake anaweza kuwa Romelu Lukaku kutoka Inter Milan. Inter Milan wapo katika nafasi nzuri sana ya kuwania ubingwa ndani ya msimu huu, ubingwa wa Scudetto nikimaanisha ligi kuu nchini Italia, na wanapewa nafasi kubwa sana na wana alama nyingi sana. Wameshamwacha tayari Juventus nyuma sana, na labda wanasubiri mchezo mmoja, wanasubiri mchezo dhidi ya kwa maana wanasubiri mchezo wa Atalanta, ambapo kama wakipoteza ama kutoa sare basi Inter Milan atakuwa tayari bingwa. Sasa Lukaku amehusika kwa kiasi kikubwa sana katika mafanikio ya Inter Milan ndani ya msimu huu. Amefunga magoli mengi na ametengeneza magoli mengi pia, amehusika katika magoli mengi. Kwa hiyo amekuwa mchezaji hatari sana kwa msimu huu akiwa na Inter Milan, na sio ajabu kuona akitakiwa na Chelsea. Chelsea ndio ilimtambulisha vizuri sana katika dunia hii ya soka, akitokea kule Anderlecht kwamba akaja Chelsea, after hapo pia kwamba akatolewa hadi kwa mikopo katika klabu kadhaa kadhaa kabla ya kuuzwa jumla kwenda katika klabu ya Everton. Baada ya Everton kwamba akaenda Manchester United, baada ya Manchester kwamba akaenda Inter Milan. Sasa anatakiwa tena na Chelsea. Kipi kitatokea, kipi kitakachojiri, tuendelee kusubiri, lakini taarifa zilizopo mpaka sasa hivi ni kwamba utahitajika mpunga mrefu sana, itahitajika hela ndefu sana mpaka kumsajili, si chini ya paundi milioni 100 Mpaka yani range kati ya 100 mpaka 90 zinahitajika ili kumsajili nyota huyo raia wa Ubelgiji kutua ndani ya Chelsea. Taarifa hiyo ndio kuhusu usajili, na taarifa nyingine nyingine na nafikiri nitaendelea kukujuza, nitaendelea kukupatia kila itakapokuwa kwamba ninatoka, tutakuwa tunakutana hapa kuweza kujuzana, kuweza kupeana updates, kuweza kupeana taarifa kama Chelsea fans. Nyuma hapo background Chelsea wamehusika, ngoma imetoka Darajani, imetoka Chelsea nchini Uingereza kutua ndani ya Tanzania, Official Supporters Club Morogoro, na mimi kama Ustadi Darajani ndio ambaye secretary wa hiki chama, ndio ambaye mwenyekiti au unaweza kujiita rais, president wa hiki chama bana. Ya mzigo kwamba nimetoka Uingereza kwenye video kwamba nilopita hapo kwamba utaweza kuona nikitambulisha zawadi ambazo zimetoka Chelsea kuja katika chama chetu cha Chelsea Supporters Club, chama ambacho kwa sasa hivi kiko katika range ya 500. Hiyo 500 kwa maana unaiona hapo, maana yake ni tulianzia katika ngazi ya members chini ya 100, sasa hivi tupo katika members ya kwamba ni juu ni ya 100, I mean. Sasa hivi tupo katika range ya 500, nikimaanisha chini ya members 1000, lakini mpaka sasa hivi tuna members karibia 970 katika chama chetu cha Morogoro Official Supporters Club. Jinsi gani kwamba unaweza kujiunga na chama, labda kama unatamani kujiunga, karibu inbox. Karibu inbox nikimaanisha hapa ya DM. Unaweza kunifuatilia katika Instagram, napatikana kule kama Darajani 1905 na nitakupa njia ya kuweza kujiunga. Lakini kiurahisi, labda kiurahisi kwa wale ambao hawana labda DM, hawana Facebook, kwamba ni wanaweza pia kwamba ni kuwasiliana na mimi WhatsApp 0621312341. Lakini nikupe labda info fulani hivi kwa highlight jinsi ya kujiunga katika chama hiki. Unaingia katika application ya Chelsea yenyewe ambayo inapatikana katika Google Play ama App Store. Then after kudownload ni unaenda katika, kama ukishaingia ni kwenye application, kama ni unaingia katika sehemu ya kujiunga, kusign up au kusign in kama member ni wa Chelsea. Kama ni utasign in kama vile kwamba ninavyojiunga katika mitandao ya kijamii, nikimaanisha Instagram, nikimaanisha Facebook, nikimaanisha mitandao mingine mingine huko. Kwa hiyo kama ni utaingia hapo, after kujiunga sasa, kwamba ni utaenda kwenye option ambayo inapatikana katika button ya mwisho kabisa mkono wako wa kulia. Kwamba ni itakuletea ni option kadhaa kadhaa, then kwamba ni utaenda kwenye official supporters clubs. After pale kwamba uta click kwamba ni utaenda kwenye find a club na utatafuta pale jina Morogoro. After kupata pale jina Morogoro, kwamba uta click tena. After kuclick itakupeleka katika Morogoro Official Supporters Club. Iko ndo chama ambacho mimi Mr. Darajani nakisimamia kama founder, kama mwenyekiti na kama rais pia. Kwa hiyo kwamba utakapo click pale utashuka chini, alafu then kwamba ni utakutana na sehemu kumeandikwa join a club, utabonyeza pale, utakuwa tayari mmoja kati ya wanachama wa Darajani, I mean Morogoro Official Supporters Club. Darajani 1905 utaipata Facebook, utaipata Instagram, utaipata na YouTube. Sasa kusubscribe, kushare, kucomment na kulike Darajani 1905. Blue is a color, football is a game. Sasa leo afu nabusu na huku. Wow, amazing.